Kwenye tamasha la Drake It Is All Blur, by the way, last weekend kuna baadhi ya mastaa walioungana na Drake kwenda kumtazama kwenye stage live kabisa. Hapa namzungumzia Kim Kardashian, Bad Bunny, Kendall Jenner pamoja na SZA. Sasa unaambiwa Kim Kardashian alikuwa ni moja kati ya watu ambao walichukua siti za mbele kabisa, yani pale msanii anapopanda kwenda kwenye stage, ile siti ya pale ndo Kim Kardashian aliweza kuichukua. Sasa kuna hii video ambayo inasambaa sana ambayo inamuonyesha Kim Kardashian anaonekana hapo kwenye hiyo seat, lakini Drake alikuwa akipanda sasa jukwani kwenda kutumbuiza, na kama tunavyojua kwamba Kim Kardashian ni mrembo ambaye ni maarufu by the way, wanafahamiana na Drake vile vile. Kwa hiyo watu walikuwa wakitegemea labda Drake anaweza kampata mkono Kim Kardashian au wapeane sign yoyote ya kuonyesha kwamba man, nimekuona, lakini unaambiwa Drake alipiga kavu na kupanda juu ya stage. Sasa Kim Kardashian alibaki kucheka tu kwa sababu pale amekuja kama shabiki, achana na Kim Kardashian wako. Nimekuja kwa mafans ambao walikuwa wameona hili tukio na wamedondosha komenti zao kupitia baadhi ya page za udaku nchini Marekani. Nikasema acha pia nikusogezea alafu tu share ideas hapa. Kuna baadhi ya mashabiki wamechukulia kama Drake amemvimbia Kim na wengine wanasema kwamba ni kawaida na vitu kama hivyo. Sasa ndapita na comment. Kuna comment ya kwanza kabisa ambayo huyu jamaa ameandika, "This is my video, she wasn't ignored, they definitely interacted, which is why she smiled," akiwa na maana kwamba hakuwa amevimbiwa, yani ni kwamba wameshakutana na ndo maana huyo Kim ameweza kusmile pale, yani kwamba wamekutana backstage na vitu kama hivyo hapo. Mwingine akaja kuandika, "What does he care about her for? He probably already hit it anyways," akiwa na maana kwamba ajali tena kuhusu nini ama kuhusiana na nini, kwa sababu hata hivyo tayari ameshapita. Na kulikuwa na rumors pia kwamba Drake pamoja na Kim Kardashian walikuwa kwenye mahusiano, japokuwa hakuna mtu ambaye alishawahi kuconfirm between Drake pamoja na Kim. Let's jump to another one. Mwingine ameandika, "What was he supposed to do? Wipe out his clonk and do the helicopter?" Akiwa amemaanisha kwamba mlitaka nyie afanye kitu gani au mnataka atoe ile lingine ni tusi, nadhani watakuwa wameelewa, yani kwamba au mlitaka Kim aweze kukalia kitu fulani hapo, nadhani mmenielewa. Sasa mwingine akaandika, na imagine inviting your old baby mother to a show and ignoring her is stone cold. Huyu jamaa ana maana kwamba imagine unamuinvite baby mama wa mtu ambaye una upinzani naye, yani ni kama Kanye West na Drake, amemaanisha kwamba hawako sawa, alafu unamuinvite baby mama wake anakuja kwenye show, alafu baadaye umemuinvite mwenyewe alafu unamuignore mwenyewe, yani umeona, yani namuweka huyu mwanamke kwenye hali fulani ya ubaridi fulani hivi. So huyu jamaa yeye ameona kama Drake amefanya hivi kumuumiza Kanye pia. Mwingine pia huyu kaungana na mshikaji aliyetoka kwamba he tryna show Kanye he is better than that, yani akiwa na maana kwamba anajaribu kumuonyesha Kanye West kwamba Drake level zake ni better than level za Kanye, ni kwamba Kim kwake ni mtu wa kawaida. Kwa hiyo Kanye West anaishi sehemu ambayo Drake anaona mbona ni ile ni sehemu ya kawaida, ndio maana amemuignore hapa kwenye stage. Mwingine huyu akaja kuandika, "If we being real, he probably ain't even see her, she look regular," akiwa na maana kwamba yani Drake hapa hamuoni kabisa Kim kwa sababu kwanza anaonekana yuko kawaida, yani amekaa sehemu ambayo wanakaa mashabiki wa kawaida. Kwa hiyo haijamshtua sana Drake na kumuonyesha kwamba labda atakuwa Kim kwa mawazo ya huyu mshikaji. Mwingine akaja kuandika he ignored her, yani kwamba amemkataa. Mwingine akaja kuweka hii kwamba what is he supposed to do then? That's not his girl or anything, she's just a fan, akiwa na maana kwamba mlitaka afanye kitu gani kwa sababu huyo sio msichana wake, na hapo ni shabiki tu, ameenda kama shabiki yani. Sasa haya yalikuwa ni mawazo tu ya washikaji ambao wameweza kucomment kuhusiana na hii video ya Kim Kardashian ambayo alikuwa ameenda kutazama show ya Drake, lakini Drake kampita wanji wanji na kuambia kuelekea kwenye stage. Dondosha comment yako hapo chini. Mimi naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow.
Kwa mujibu wa mtu mzima Konde Boy Harmonize anasema kwamba kesho ni siku kubwa kwenye music wa Bongo Flava, yani kwenye Bongo Flava industry wao, kesho ni siku kubwa kinoma, sawa eh? Sasa anasema kwamba kesho itakuwa ni siku kubwa ya kihistoria kwenye mziki wa Bongo Flava. Ni siku ya kesho ambapo anatarajia kuachia remix ya wimbo wake ambao unajulikana kwa jina la Single Again, of course aliofanya na star muziki all the way kutokea Nigeria. Hapa namzungumzia mtu mzima Ruger, sijui unanielewa. Sasa kupitia katika Insta story ya Harmonize aliandika hivi: "Single Again remix, tomorrow is one of the biggest day in the history of Bongo Flava.
On God, I'm thinking what's funny to do. Never been so clubby since of Touch It Down. I can't wait to party for the biggest song. Happy summertime. See you at midnight in Tanzania time. Sijui unanielewa. So hiko ndo kitu ambacho Harmonize amekiandika kupitia katika ukurasa wake wa Instagram kwamba of course kesho ni siku kubwa, lakini pia amesema kwa watu ambao wako Tanzania hii ngoma anaweza kaiachia usiku, amesema at midnight. So inaelekea pale kwenye saa 6 hapo kwenye kuibadilisha siku kuelekea siku nyingine mpya. So let's keep it wait and see, tuone yaliyomo yamo anachokizungumza Harmonize kipo. Na kweli Single Again of course ukiangalia due to numbers ni moja kati ya ngoma ya Harmonize ambayo imefanya vizuri kweli kweli, lakini sio Tanzania tu, hata nje ya mipaka ya Tanzania. Tumeona wazungu wengi kule TikTok wakiwa na enjoy na Single Again. So let's keep it wait and see, tuone hapa alivyomuingiza mtu mzima Ruger kutakuwa kuna utofauti gani. Tuambie hapo chini kwenye comment, unahisi inaweza ikaja na comeback kubwa kulikoni original song hii, remix ikawa ni kali zaidi? Pia tuambie hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa Zakwisha De La Cruz.